Sawa, malizia na kingamuzi.
Ah, umeona vyote mnavanyie. Kwa hiyo wenzenu hawa walipe nini? Wao ndio walipe 20,000. Nyie kila siku mnataka 15,000 kwa sababu mjifanya wataka mjua hela. Hii Tanzania kila mmoja ndugu zangu anajua pesa. Maisha magumu mama. Usifikirie labda hela inatafutwa tu tunaokota.
Kama maisha magumu ulioweka na omo yatakuwa malaini.
Nasemaje?
Umemaliza.
Nimemaliza.
Wewe ulikatazwa kuwa na hivyo vitu. Ulikatazwa kuwa na pasi, mtoto wa kiume Dar es Salaam Tanzania una pasi. Ulikata na hiyo unaosema golopu ama balibu ama hiyo taa. Hiyo taa unayotumia na utumia kwa nguvu za giza. We machali nitakuja kuwanyonga. Alafu we fadha koma kuja kupata vipisi vya sigara kwangu.
Na mwisho usimpe tena.
Umenielewa? Na kuanzia leo uko umekuja kupata sigara.
Mimi sigara nishaacha bla.
We snitch usiacha kati jana umekuja kunigongea. Mama mwenyewe sikiza nikwambie, hizi habari za kifalafala kuja kutuita kiboyaboya muache, sawa? Hajakataza na bahati yako mama Elia mimi amesema acha nayo.
Achana nao mume wangu, achana nao. Hem, kaa chini kwanza.
Mama Elia nenda ndani. Chukua na iko kistuli.
Masawe.
Chukua na iko kistuli.
Masawe, naomba nikwambie la mwisho, wewe nenda zako ndani na mkeo, ila kama hautaki kulipa hela umeme kwa sababu wewe ndio unatumia umeme vibaya na kueleza kutaka kunipasua panga na nyumba yangu nipasue, ila namleta fundi akate umeme ili mkae na giza.
Baba Elia, twende ndani bwana.
Mama Elia wao amenishika makalio. Mama mwenye nyumba unasemaje?
Nasemaje? Umeme lazima ukatwe. Kama hii ni nyumba yangu umeme utakatwa.
Wewe unasemaje? Angalia jiangalia mama maisha ya mama Elia ingia ndani.
Na zawadi vipi kama nitakuwa sinywi ya hiyo?
Alafu koma kuja kupata kipisi cha sigara nitakuwa kweli. Hey, hey, hey.
Nini?
Alo. Ai ai.
Nini mume wangu?
Ah.
Tunakuja kuuana bwana, mambo mengine bwana.
Ah, so kweli, so kweli.
Nini?
Ai, so kweli. Ah.
Hebu simama kwanza.
Fungo mlango.
Simama kwanza nieleze. Nini shida gani?
Mimi siwezi hata nitaongea tu hapa hapa. Mungu anisamehe.
Nini?
Hii sio la kwanza.
Kwa nini?
Huu ni mfano wa nyumba.
Kumetokea nini?
Mama Eliao, naomba nikueleze.
Hebu nieleze maana sikuelewi.
Hebu naomba uketi hapa.
Niambie babangu.
Mama Eliao, unajua kile kibubu tulichokiweka hapa ndani?
Aswa nakikumbuka.
Kile ambacho tulikubaliana tumeke ifike milioni.
Ehe.
Mama Eliao, kile kibubu kimetoka chini ya kitanda. Kimekuja mpaka kwenye godoro. Haki ya Mungu siigizi.
Baba Elia utakuwa unaota.
Sijaota Mama Eliao.
Sio kama umekichukua mwenyewe na kukihamisha.
Mama Eliao sijahamisha, kimetoka pale ndani kimekuja mpaka kwenye godoro pale juu kwenye mto.
Yesu.
Kinaniambia salamu aleikum. Nikaitikia nikamwambia aleikum salamu.
Yesu, naona moyo. Ehe.
Kikaniambia naomba ututoe humu ndani tumechoka kukaa. Sasa kinasema tumechoka kukaa. Nikamwambia jamani, mimi na Mama Eliao tumepanga ifike milioni. Mbona imefika 300,000? Asema tutoe tumechoka.
Acha utani.
Uniache utani Mama Eliao, hicho kibubu unakitaka.
Nakitaka.
We koma kwanza, unajua sio muda.
Hapa na hapo ongeza kibaba.
Kijaze cha shangazi yako. Koma wewe, niache. Mama Eliao, unajua nakupenda, acha masiara bwana. Utaniacha Tanzania peke yangu. Kama kikikusalimia ina lugha yote. Kikisema Bwana Yesu asifiwe, sema amina.
Ehe.
Kikisema salamu aleikum, Mama Eliao itikia aleikum salam. Nenda kachukue.
Ila twende wote.
Hii sio nyumba. We koma wewe. We kibubu kinasema mbao ilisema asalamu aleikum.
Twende wote. Jamani.
Nirudi humo. Mamangu afufu.
Makubwa. Acha mimi nipe. Baba Elia njoo bwana.
Ah, we ladies first kama mnavyosemaga classic. Mimi nadili na dalali. We dalali unaniuzia micho cha nyumba yangu yenyewe na nyata kama ni mgambo. We useto dalali panga la kichwa. La mgambo likilia lina jambo, hii nyumba ishaichoka koda. Yaani leo atakayejipendekeza na ua kuna ndege hata. We nyumba gani ajabu ajabu? Nyumba gani ya kibwegebwege afu tena majani mitungi? We jumba la kifalafala, jumba lina majini, jumba lina mazombi.
We nyumba inakuwa ina vidumu kama imekuoa eti unaamka hata asubuhi sabuni nakwambia leo unaniogesha uniogeshi uso fala. Jumba lake fala fala, jumba wanga watupu. We mama mwenye nyumba fala, we wanga tu na lolote. Eti hata gazeti linaniuliza eti leo unanisoma, sikusomi we ni nimechoka kuishi kifalafala sana, sema leo mimi nataka nito. Leo ufike asubuhi mimi nataka niondoke fala. We mama mwenye nyumba uko wapi? Yaani leo nampiga mtu panga la kichwa. Deki ada. Unakutana hata na kijika kinakuuliza leo nakula usili. Wewe unajua mshahara napata wapi? Sio nyumba gani ya kifafa? Unakaa huku madirisha unasikia watu wanazungumza, wanatongozana kwenye madirisha ukitoka kweupe. Wanakubaliana mpaka gesti afuke. Hii nyumba ni majalala hii. Ah, leo ela mnatoa hata yaani leo mnatoka nyi wanga mloko huko ndani. Nyi wachawi tu. Fala. Kuja kuniloga kwenye nyumba yangu, nyumba imekaa kifalafala, madame mekundu mekundu ana. Nasemaje leo naama. Na kama naama leo naua kuanzia baba mwenye nyumba, mpangaji, na baki mimi na mama yao. Mafala nyinyi. Mbona watoki najisemesha hapa kiboya boya. Nasemaje? Yaani atakayetoka panga la kichwa. Yaani atakayetoka mezana mimi huyu anaenda. Aisee hakuna kazi. Yaani leo atakayetoka amekula panga la kiuno. Mungu nakwambia hii sio nyumba hii. Mungu leo natoa kesi ya kuua. Leo neama wote. Yaani leo hakuna hata mama mwenye nyumba yupo hakuna. Leo na ni leo. Leo kazi ipo leo. Yaani leo tuna yaani leo mimi naua tu. Leo atoki. Yaani mimi nasema leo akitoka mtu ni panga. Yaani nasemaje leo? Yaani leo. Hey, Yesu rua. Yaani leo ndo mtajua mtoto wa pili nilimpata katika staili gani. Nilienda kizombi zombi au kina mama yao. Leo kazi nayo. Leo. Ye leo na mama Zela leo na ama. Leo na ama.
Masawe! Masawe!
Babako anakuita nasemaje? Leo na ama leo. Leo na ama leo.
Nimekuja kiustaarabu, usitaki ugomvi na wewe. Nimeshaenda kwa mwenyekiti, nimeshaenda kwa mjumbe, nimeshaenda kila sehemu. Nimekuletea barua yako hii. Uame nyumbani kwangu, nimekuchoka kila siku kelele.
Umemaliza. Mama mwenye nyumba salama leki. Kwa staili ya chandege. Mama mwenye nyumba uko vizuri. Kwa ndo majini yako mekutuma niletee.
Hiyo noti imejielezea kila kitu. Yaani hapo hakuna maswali, hakuna kuuliza, hakuna kufanyaje. Naomba niachie nyumba yangu kwa amani. Hayo majini, huo uchawi mwenyewe naupenda. Kwa hiyo naomba jua lisizame. Jioni hii uondoke.
Leo nimeshaondoka.
Niachie mwenyewe majini yangu. Sio kunidanaza kila siku.
Mwenyezi Mungu akubariki. Haki ya Mungu. Wanawake wanajua kumlegeza mwanaume. Kuna zile nguo nimepokea leo sikia hata kulalamika silalamiki. Husika na kichwa cha habari.
Ehe, mume wangu, hii nini?
Hiyo ni Snura aka Majanga.
Mume wangu, hii sio haki.
Ni haki.
Sio haki, huwezi pewa noti ya siku moja.
Kama nyumba si haki ya kwako ubaki.
Noti sio ya siku moja mume wangu.
Ngoja tulia.
Hapana, hata kama nyumba sio ya kwetu.
Huyu ni kama anasema husika na kichwa cha habari hapo juu. Kutokana na kifungu cha sheria bajini 288.
Haina haja ya kusoma sana.
Tulia, ngoja. Cha haki za wenye nyumba inatakiwa kuwa mama saa 24. Saa ngapi sasa hivi?
Hapana.
Ni saa ngapi?
Yaani jioni kabisa hii sasa hivi saa ngapi?
Huyu mwanamke anajifanya mipapaye.
Hapana, hii sio haki.
Tulia.
Hii sio haki kabisa.
Mama ya Jao ni haki. Hii nyumba si ya kwako.
Ni sawa, lakini hata mpangaji una haki.
Sasa kodi yetu inaishia tarehe ngapi? Kwa siku Acho mtu chake.
Hicho 10,000 elfu nane alikuwa na shida nacho.
Kwani kipenda wewe kwenda nitakuja kukuua. Kwenda kwani maisha popote una lolote.
Ni heri uondoke 10,000 yako chukua.
Kwenda.
Babu nenda huko mchaga mwenye ziki wewe.
Wewe nani mwenye siku unaongea maneno machoma nitakuja kukuua. Kwani nyumba wewe una nyumba peke yako na durufu makada babako. Mwekundu wa Msimbazi nishachukua, unanieleza nini? Una lolote. Yaani kama wewe ni fala wewe, nimezungumza hapo una lolote la kuniambia. Siku tatu hii hapa buku, nitakwenda guest 10,000 kesho nitawatafuta madalali. So madalali wako wewe wanga wanga wacha. Una dalali mmoja unashirikiana naye. Makalia shangazi yako. Mama Elia toa vitu tondoke. Mapaka hawa.
Mgazi ndiye mzee wangu. Mzigo ndio hapa. Na huyo ndio mshikaji anataka kumalizia mambo yake.
Ah, dalali! Uko fulu.
Mzee niambie, niko poa kabisa.
Aisa habari yako.
Fresh.
Naona umeleta tena mzigo mwingine uje kupata matatizo.
Nimemeta mteja nje kuchukua hela, si unajua wewe.
Dalali wa nyumba moja.
Mimi si unajua ndio kila kitu.
Aise jomba unamjua dalali. Nikuchane live. Hii ndio nyumba yenye majanga kuliko nyumba zote Tanzania. Hii hata alama nyekundu ya msalaba imewekwa. Ulishakwenda toilet ukaona choo unapokelewa choo chako na mkono wa mtu. Ndio hii nyumba. Ulishakuona ukaona vijiko vinacheza tule bonde kadanse. Ndio hii nyumba. Na ukitaka upungue badali kutoke kaa kwenye nyumba uone. Huyu dalali nyumba yake ni hii anaofanyia mauzo. Huyu sio dalali wa nyumba nyingine yote ambayo unaiona hapa nchini. Ye nyumba yake udalali ni hii. Ndio alinileta hapa.
Ina maana yaani unamaanisha kwamba hii nyumba ina masuala ya chake tu chake?
Mwana mayepe.